Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania anaitwa Diamond Platnumz ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema hii leo. Nazungumza majira ya asubuhi kwamba tayari mke wake ambaye sisi tunamfahamu alifunga naye ndoa kabisa anaitwa Zuhura, ila wengi tunafahamu kama Zuchu. Of course ameposti moja kati ya picha ambayo inaonesha tayari wawili hawa wamebahatika kupata mtoto wa kike ambayo imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuanzia juzi kati hapa, baada ya Zuchu kugundulika na ujauzito na vitu kama hivyo, lakini baadaye imekuja swala ya mambo ya baby shower sio na nini na vitu kama hivyo, so ikagundulika Zuchu anategemea kupata mtoto wa kike. Sasa rasmi mtoto amezaliwa na Diamond Platnumz of course ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini posti hiyo akaicollaborate na akaunti ya Zuchu. Na hii posti bana, kama unavyoitazama hapa, anaonekana Diamond Platnumz hapo pembeni, lakini pia anaonekana Zuchu yupo kitandani na mtoto amewekewa kiimoji hivi, huku pembeni kuna mikono kama ya madaktari na manesi ambao wamesaidia kumzalisha Zuchu. Lakini posti hii of course Diamond Platnumz ameishare akaisindikiza na caption inayosomeka kwa lugha ya Kiingereza inayosema "Welcome to the world our precious little angel, you already loved more than words can ever say." Umeelewa maana yake kwamba anamaanisha Diamond Platnumz anamkaribisha huyu mtoto mzuri kwenye huu hapa ulimwengu kwa sababu alipendwa sana kabla hata nadhani hajatoka huko ambako ameweza kutoka. Sasa hii ni moja kati ya post ambayo imepokea comments kibao, imepokea likes za kutosha, reshare za kutosha na vitu kama hivyo, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani kuona Zuchu akipata mtoto, lakini pia Diamond Platnumz akiendelea kuenjoy na familia yake na vitu kama hivyo. So nimekusogezea hizi taarifa ili uendelee kuenjoy what's popping, what's going on kwa upande wa burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama kawaida, mimi naitwa Amoni himself Mvuvu wa burudani, na hii hapa ni Mnazi TV. Cha kufanya, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV kwa sababu tuko na vitu mobu vya kukwambia na kukuelekeza. You already know I'm out mpaka wakati mwingine.